Sana. Mimi kama Joseph Asamba kutoka Kakamega County, Ikolomani constituency, nikiwa mkaaji wa hapa Nairobi, hapa Jacaranda, nimeona kikosi cha upinzani kimeenda kutembea Western. Nimeona watu wa upinzani, watu wa one term wameenda kutembea Western, na ninajua wameaibika kwa sababu na najua wakati wanapozunguka Western wanaangalia na wanaona ile kazi President William Ruto amefanya Western. Na mimi nataka kuambia wale viongozi wa upinzani, hakuna kitu ya muhimu mumeenda kuambia Waluhya. Hakuna kitu ya muhimu mumepeleka Western. Mumepeleka Western matusi, mumepeleka Western slogans, mumepeleka Western comedies, hamujapelekea watu wetu ni ajenda gani mnataka kutufanyia. Nimekuwa nikiwafuatilia nikafikiria kwamba mtaambia Waluhya kwamba mkiingia mtafanya hii, mtafanya hii, mtafanya hii. Nimeangalia nikapata Kalonzo Musyoka, mtu ambaye huwa tunaamini ya kwamba ako na akili mzuri, anatuambia yeye akiingia ati askari atakuwa na salute mwananchi wa kawaida. Hiyo ni manifesto gani unaletea wananchi? Mimi nashangaa wewe, ati polisi unapata gaidi amerepu mwanamke, polisi amsalute. Gaidi ameiba gari, polisi amsalute. Wezi wakora wakifanya makosa hadi polisi awasalute. Hiyo ndio manifesto mumeenda kutangazia kule Western. Na mimi nataka kuambia Waluhya, be very much careful. Angalieni ile kazi mzuri ambayo William Ruto wametufanyia Western, wakiwa pamoja na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Kama ni barabara Western zinajengwa, hata zile barabara ambazo hatukufikiria kwamba zinaweza jengwa, saa hii zinajengwa. Hii team ya Musalia Mudavadi, William Ruto na Moses Wetangula wamerevive cane farming. Saa hii ukienda Western Kakamega, angalieni venye magari za miwa zinatembea. Saa hii sekta ya sukari Western imerudi kama kitambo. Saa hii Western we are now producing sugar as it was in 1990s chini ya William Samoei Arap Ruto. Angalieni, kuna hospitali Kakamega level 6 hospital. Level 6 hospital inajengwa. Kibaki alikuwa president miaka 10 akamaliza. Uhuru ameongoza miaka 10 akamaliza. Hakuna kitu hata moja, hata moja tunaweza point tuseme ya kwamba walifanyia watu wa Kakamega ama walifanyia watu wa Western, lakini tukiona President Ruto saa hii tunajivunia barabara, tunajivunia upanzi wa miwa imerudi, tunajivunia stadium Bukhungu zinajengwa, tunajivunia hospitali level 6 hospital na mambo mengine mengi, na hii it just within 4 years. Tukipatia William Ruto another 6 years, Western Kenya inaenda kubadilika. Kwa hivyo naomba watu wangu wa Western, wachaneni na mambo ya upinzani, wachana na mambo ya one term. One term, those are jokers, those are content creators, those are TikTokers. They don't know about leadership. Hata hawajui ni nini kinahitajika Western, kwa sababu wangekuwa wanajua kwa hii tour yao wangekuwa wametuambia. Lakini mimi ile kitu imenifurahisha ni kwamba wakati wanajifanya ati wameenda kutembea tu Western, wameenda kukagua kazi ya William Ruto na wameona ile kazi Ruto ameweza kufufua Western. Kwa hivyo tukikaa na President Ruto, mimi niko na imani ya kwamba Kenya yetu ya Western itaenda kubadilika. Hata mimi mwenyewe natoka Kakamega County, nitarudi nyumbani sasa, kwa sababu ukienda Kakamega saa hii, kama ni mahindi inapandwa, kama ni miwa zinapandwa, kama ni gold inachimbwa. So Kakamega it is just another country on its own. Kwa hivyo if we have a president like William Ruto who is going to support the economical sphere of our county, kila mtu tutapungua Nairobi, tutarudi mashinani, tuende tulime, tuchimbe dhahabu, kwa sababu barabara zinajengwa, agriculture inakuwa supported, hospitali ziko, hakuna kitu itafanya tukuje kujazana hapa Nairobi. Kama ni mashule zimejengwa, kama ni colleges zimejengwa, mnataka Ruto afanye nini ndio mjue anafanya kazi? Wewe Gachagua, wewe Kalonzo, wewe Natembeya, wewe Sifuna, bwana, kaeni chini mu identify nini mnataka mtufanyie, murudi Kakamega mtuambie ni nini hii ambayo mnataka kutufanyia. But for now, William Samoei Arap Ruto ni two term na hatutoki hapo hadi 2032.
Correct.
Asanteni sana.
You are very wise.